Mheshimiwa Makamu wa Rais, mkoa wa Mwanza tumeendelea kusimamia na kutekeleza maagizo yako ambayo umekuwa ukituelekeza, hususani upandaji wa miti katika maeneo ya vyanzo vya maji. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nimekuja hapa kumwakilisha Mheshimiwa Waziri Dr. Pindi Chana ambaye ameshindwa kufika hapa, yuko safarini Panama, lakini amenituma nilete salamu za wizara. Mheshimiwa Makamu wa Rais, sekta ya utalii tulielekezwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba ifikapo 2025 tuwe tumefikia jumla ya watalii milioni 5 kutoka milioni 1.5 milioni, lakini tuwe tumekusanya mapato kutoka bilioni 2 dola za Kimarekani hadi kufikia bilioni 6. Wizara ilijikita kuangalia mazao mbalimbali ya utalii, lakini moja ya zao ambalo tuliona ni vyema tukalitazama kwa upekee ni zao la utalii wa fukwe. Pamoja na kuwa Tanzania imebarikiwa na kuwa na fukwe nyingi, na fukwe hizi kwa asilimia kubwa zimekuwa hazitupi faida kulingana na wakati wa sasa. Tunapongeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa namna ambavyo wamekuwa wakitekeleza zao hili la fukwe, na kwa asilimia kubwa watalii wengi wamekuwa wakifika katika maeneo hayo. Pamoja na kuwa watalii wengi wanakuja kwetu, lakini mwisho wa siku wanasema wanaenda kupumzikia kwenye fukwe zilizoko Zanzibar. Lakini ukiangalia, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Wizara ya Maliasili na Utalii mwaka 2016 tuliandaa au tuliunda task force, ambayo hii task force ilitembelea mikoa kadhaa ikiwemo Dar es Salaam, Pwani, Tanga, Mtwara na Lindi kwa malengo ya kuzitambua na kuziainisha fukwe zilizoko katika maeneo haya. Kamati hii iliweza kufanikiwa na kuleta mapendekezo ambayo tuliweza kuzitambua fukwe na kuangalia umiliki wake. Lakini sambamba na hilo tuliangalia na jiografia zinazofaa kuwa zinawiana na masuala ya utalii. Pia tuliangalia miundombinu itakayorahisisha uendaji wa wageni wetu hususan watalii na kuangalia miundombinu ya maji, umeme na kadhalika. Mheshimiwa Makamu wa Rais, changamoto ambazo tuliziona baada ya task force hii kuundwa na wizara, kwa asilimia kubwa fukwe hizi zinamilikiwa na watu binafsi, lakini pia zingine zinamilikiwa na serikali za mitaa. Changamoto hii, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tuliona kidogo inahitaji kukaa pamoja tukishirikiana na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo na Makazi, ili angalau kuwe na uelewa wa pamoja, na pale ambapo tunakuwa tumealika wawekezaji kuja kuwekeza katika maeneo ya fukwe, basi iwe rahisi kuwa na eneo maalum la kumfanya huu mwekezaji aweze kuzifikia hizi fukwe kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo tulikuwa tunapendekeza sheria inayomilikisha fukwe hizi au maeneo yaliyoko kwenye fukwe, basi tuzipitie upya ili kuangalia huu umiliki, ikiwezekana hata zipelekwe katika wizara mojawapo, aidha wizara ya uwekezaji au hata kwenye sekta yetu hii ya utalii, ili iwe rahisi tunapompata mwekezaji, basi ni rahisi kuonyesha eneo na moja kwa moja tuwe na utalii wa fukwe ulio na mazingira bora zaidi.